Nasemaje? Je, Mungu anasamehe dhambi za watu wale ambao wanakiri dhambi zao kwa uhakika? Ama kuna vile Mungu anaweza kusema huyu wewe umeenda zaidi na sasa you have gone beyond repair. Kwa njia ingine, kuna dhambi ambayo Mungu hawezi samehe. Eh? Gani? Ikuje matokeo, the consequences. That is, hiyo ndi kuna, nimesikia sauti zingine hapa zimesema hakuna dhambi ambayo Mungu hawezi kusamehe, na nikasikia watu wengine wanasema hey, iko. Huko ndani. Hiyo ni kulingana na Mama Teddy ya kwamba hii dhambi ya kurudia rudia, unatubu leo kesho, unatubu leo kesho tena, unafanya unasema si Mungu anasamehenge tu, nitatubu kesho. Hosea. Mathayo 31:32 tunaambiwa vipi? Kila dhambi ambayo mwanadamu atatenda atasamehewa, lakini ile ya kumkufuru Roho. Kukufuru sasa ni nini? Wewe unaelewa tu kwa Kiingereza. Sasa wanaleta hapo vocabulary, sijui kama utatuambia sasa ni gani. Those who blaspheme against the Holy Spirit, to blaspheme. Kukufuru kwa Kiingereza ni kublaspheme. Kublaspheme ni kufanya nini? Kuna dictionary. Blasphemy. Blasphemy. Refusal ni kukataa kutambua dhambi ambayo mtu amefanya na arudie Mungu amsamehe. Hiyo ni kukufuru. Hiyo ni moja. Kuna description nyingine ya blasphemy. Kwa kumkeuka na Kuwa kinyume. To insult, kukuwa kinyume cha huyo Roho Mtakatifu. Kuna mahali tulisoma, ilikuwa last week ama hiyo wiki ingine, tukaambiwa na Paul katika Romans ya kwamba je, wapendwa, sasa tutaendelea kutenda dhambi tukisema ya kwamba neema ya Bwana itatosha? Na Paulo akasema haiwezekani, kwa sababu hiyo akaweka maneno matatu kama accusations ama mashtaka. Akasema kuendelea kutenda dhambi kwa kimakusudi tukijua ya kwamba tutasamehewa, hii ni kama kumchukua Yesu Kristo kutoka msalabani na kumweka chini na kumkanyagia hapo chini kama takataka. Ya pili ni kama kudharau ile damu iliyomwagika msalabani ya Yesu Kristo kuwa haikuwa na maana yoyote, kwa sababu tunatenda dhambi kwa kimakusudi tukisema ya kwamba yeye neema ya Bwana ni nyingi atatusamehe. Lakini tukaambiwa kwamba Mungu anaweza kukusamehe dhambi zile ambazo unafanya kimakusudi ukirudia rudia, lakini kama vile ambavyo tuliambiwa ya kwamba Mungu ataachilia kichapo, ataachilia discipline, nidhamu. Mungu atakunidhamisha, atakupea discipline. Na tukasema ya kwamba discipline ya Mungu sio punishment. Punishment ni ile negative, ni ile ambayo si mzuri, lakini ile discipline ya Mungu ni kama vile unamwadhibu mtoto ili arekebike tabia zake, awe mtu mzuri. Lakini tumeambiwa hapo katika Mathayo 12:32 ya kwamba tunaweza kufanya dhambi zingine hizi zote na tutasamehewa, lakini ile ya kumkufuru, ile ya kumdharau Roho wa Mungu, tumeambiwa waziwazi hiyo hatutasamehewa. Tumeambiwa waziwazi, tumeambiwa wazi. Lakini ile ya Mama Teddy alisema sasa unafanya leo, kesho unafanya tena, unafanya, unasema nitasamehewa. Tumesikia neno la Mungu limesema ya kwamba utasamehewa, lakini Mungu ataachilia kichapo. Lakini amekusamehe. Kwa mfano, umenajisi mtoto mdogo, umeshikwa, umepelekwa kotini na umefungwa kifungo cha maisha. Ukiwa huko, ukiwa gerezani, unaweza kutubu hiyo dhambi ya unajisi na Mungu akakusamehe kama mwana wake. Wewe bado ni mwana wake, lakini kifungo utafungwa. Unaona? Sasa kifungo you will serve the sentence, na hiyo ndiyo consequence ya kufanya, matokeo ya hiyo dhambi. Lakini Mungu alikusamehe, hajakutupa wewe, bado ni mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. So nafikiri tumejibu swali hapo ya kwamba swali ilikuwa ya kwamba je, Mungu anaweza kusamehe dhambi ya mtu ambaye genuinely ama kwa ukweli anarudia Mungu na anatubu makosa yake? Jibu ni Mungu anasamehe dhambi zetu. Otherwise, wapendwa, kama Mungu hangekuwa anatusamehe, Mama Teddy, wewe vile tangu uzaliwe ni makosa ngapi umefanya? Dhambi ngapi umefanya? Si ni nyingi sana.
Na mimi pia. Sisi wote tulistahili kukufa. Yaani ile dhambi kwanza ya kutomjua Mungu, hii ilikuwa inastahili sisi zote tufe. Lakini Yesu akajitolea, akasema mimi Baba, wacha niende. Wacha niende nibebe dhambi ya hawa watu wote nikufe msalabani ili hawa wakaishi. Na tangu hapo bado tunatenda, tunateleza kila siku. Kila siku unashtukia, unateleza, unateleza. Na kama vile mzazi na mtoto wake. Mzazi na mtoto wake. Mungu anakasirika. Anatupea kichapo hapa na pale, lakini bado anaturudisha. Tunakuwa watoto wake. Mungu ako na huruma nyingi sana. Ako na neema nyingi sana. Kwa hivyo anasamehe dhambi hizi zingine zote, na ukitenda kwa makusudi anakupea kichapo. Hiyo tumekubaliana. Lakini kuna moja tu ambaye hatatusamehe, ile ya kukufuru, ya kudharau Roho Mtakatifu. Swali ya mwisho ili tuanze ibada yetu. Number 9. Does God forgive those who do not love him or trust him or repent of their sins? Je, Mungu anasamehe dhambi wale ambao hawamwamini, wale ambao hawampendi, wale ambao hawatubu? Je, Mungu bado anasamehe dhambi zao? Tusikie Abraham. Amen. Amen.
Wewe haunyenyekei. Kwa hivyo ukienda kinyume na Roho Mtakatifu, that means you're not going to ask for forgiveness. You're not going to, hauendi kutubu, hauendi kufanya chochote. Wewe uko kinyume na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo hautasamehewa. Amen.
Amen.
Lakini ukinyenyekea uombe, utasamehewa. So kulingana na hiyo swali kwamba Mungu sasa, when you come up with that question again, then we'll get the answer in that explanation.
Does God, je, Mungu anaweza kusamehe dhambi za waovu wale ambao wamemkataa, wale ambao hawampendi, wale ambao wamekataa kutubu?
Hey. Sasa wale
Je, Mungu anasamehe dhambi zao?
hata wasamea kwa sababu hawa watu wamefanya blasphemy. Yes. Kulingana na hiyo wamemkataa na hiyo isamehewi.
Jiji alisema blasphemy ni, ulisoma hapo, failure or refusal to do what? To acknowledge ya kwamba wewe ni mtenda dhambi. Ile kukataa kukubali ya kwamba wewe ni mtenda dhambi na ili hali unatenda dhambi, ile kukataa. Kwanza, mimi si mtenda dhambi, mimi ni mwembamba, I mean, ni mweupe kama pamba. Makosa gani nimefanya?
Kwanza watu wenye wanaenda kanisani ndio wamefanya makosa, ndio wameua watu, ndio wanaenda kulilia huko. Mimi nimefanya nini? Na unakataa sasa kumrudia Mungu, kutubu ile dhambi, ukijua kwamba Mungu anaweza kusamehe. Sasa kulingana na Abraham, hiyo ni blasphemy, na kwa hivyo huwezi kusamehewa dhambi. Si kuna watu hapa nje, kama ni kupeana chakula kwa chokora na maskini wanapeana. Kama ni kufanya usikii ati amepiga mtu, hajaua mtu, huwezi kumuaccuse, lakini kanisani haendi. Ukimuuliza juu ya Mungu haamini ya kwamba huyo Mungu yupo. Yeye anafanya tu matendo mazuri. Sasa Mungu anaweza kusamehe watu kama hawa ama hapana? Hapo ndipo tupo.
Nafikiri umeleta swali lingine kwa la kwanza. Ile yenye umeuliza ya pili haifanani na ya kwanza. Sababu ya pili tuko unazungumzia juu ya mtu mwenye haendi kanisa, haamini kama Mungu wako. Nimekuwa tunajaribu kutafakari. Na hii kitendo cha kutenda mazuri, ni nini kinamsababisha afanye mazuri kama haamini kabisa kuna Mungu? Anaweza kuwa Kornelio, labda hajui tu kuwa kuna Mungu. Kwa sababu unajua, I'm just imagining, just being good is not an easy thing unless God helps you to be good and nice. Yaani kuwa tu mzuri tu, hautukani watu, hauibi, una huruma kwa watu, unatoa, unasaidia watu. Hiyo ni nini hiyo inasababisha huyu mtu akuwe na hii matendo mazuri? Mimi ninaweza ona mtu kama huyu labda hana ufahamu kwamba Mungu wako, na akipata huo ufahamu then atapokea wokovu kama Kornelio. Kwa sababu ninaona kama tuseme akiwa na imani tofauti ya Mungu kutokuweko, hata matendo yake hayatakuwa mazuri.
Blasphemy is refusal to acknowledge your sins and return to God for forgiveness. Wewe ni mweupe kama pamba.
Nafikiri ni ili swali la nyuma umesema kuna mtu tu huku nje ni mzuri, hatukani watu, hafanyi kitu chochote kibaya, ni kanisa tu haendi na haamini kwamba Mungu hayupo. Ndio nikawa najiuliza huyu mtu ambaye anafanya matendo mazuri, yani huyu mtu anafanya tu mambo mazuri, lakini kile kitu tu chenye kiko ni kwamba haamini kwamba Mungu hayupo. So nikawa najiuliza, na huyu mtu ni nini kitakuwa kinamsababisha kufanya matendo mazuri? Yani ninaona ni kana kwamba huyu mtu, yani ndio ifike kiwango chenye unaweza kufanya mambo mazuri, there must be something, lazima kuwe na kitu ambacho kinakushawishi kwamba hii ni mbaya, hii ni mzuri.
Je, kunawezekana kuwe na mtu anafanya matendo mazuri for show off, kwa kujionesha? Yeah?
Kama politicians.
Yeah? For their masters.
Sometimes umetumwa na watu na vitu vyao. Wafadhili, wapatia vyakula na nini, na umewaambia napeleka mahali fulani.
Uh-huh.
So you do the photos.
Yes. Kuonesha ya kwamba kweli nilikuwa hapo.
Hey,
Na kama ni wewe mwenyewe, hizi vitu ni zako.
Yaani mimi naona huyu mtu mwenye mko mnasema anafanya show off. If the intention is for show off, anafanya kitu kwa show off. Huyu mtu hautasema matendo yake ni mazuri. Kuna mahali huwa anaenda tu off. Tutampata tu off guard. If at all you are doing something for show off, kujionyesha tu, yani matendo yako yatakuja tu, hata kama utajificha kwa hili, lakini kuna kitu kitakupata tu, alafu unajipata umeenda off kabisa.
Nakubaliana na wewe, kuna watu wanafanya matendo mazuri kwa moyo mzuri, lakini Biblia inasema yule mwenye anasema yeye hajatenda dhambi anadanganya, anasema uo.
Sasa huyu mwenye anasema hajatenda dhambi,
Na ngoja tu kidogo. Sasa tulikuwa tunazungumzia kule kukufuru ni kukataa ya kwamba wewe ni mtenda dhambi na huwezi ukamrudia Mungu ukaomba msamaha, ile kukataa. Na sasa hapa tumesema kuna mtu mzuri anafanya matendo mazuri. Kufanya matendo mazuri una moyo mzuri, lakini licha ya kwamba unafanya matendo mazuri aje hapa duniani, kuna mtu mwenye hawezi kutenda dhambi? All of us have sinned and fallen short of the glory of God. Biblia inasema hivyo. Na yule ambaye anasimama na aseme yeye si mtenda dhambi anadanganya. Si ni kweli? Hiyo ni kumaanisha kwamba wanadamu wote hakuna mwenye ako perfect. Sisi wote tuna upungufu. Na kwa sababu ya upungufu huo tunarudi kwa Baba yetu kila wakati, tunamwambia Baba, hapa nimekosea, nisamehe. Na haimaanishi ya kwamba hatufanyi matendo mazuri, tunafanya mazuri, lakini ndani ya mazuri haya kuna kuteleza. Na sasa kwa sababu tuna acknowledge ya kwamba sisi ni wanadamu, we are not perfect, we go back to God. Lakini yule ambaye anakataa aseme mimi baada ya kufanya haya mazuri haya, sasa makosa yangu iko wapi? And then you live on your own. Hiyo sasa ni kukufuru. Na tukawa tunauliza, je, Mungu anaweza kusamehe dhambi za wale ambao hawampendi, hawamwamini, hawarudi kwake kutubu dhambi ambazo wanafanya? Je, Mungu anaweza kusamehe dhambi za hawa watu?
Nafikiri hilo ndio lilikuwa swali la kwanza, sikuwa nimejibu.
Yes.
Kulingana na maelezo na ufahamu wenye utuko, God does not just give a blanket forgiveness. Yaani Mungu amkangi tunatangaze msamaha.
Msamaha wa jumla.
Wa jumla. Msamaha unapatikana kwa kumuomba. So kama huyu mtu hajamuomba, itakuwaje amsamehe? So it has to begin by kumuomba. Mpaka mtu amuombe. I think that is the beginning point. So if at all this person is not asking for forgiveness, God will not just forgive. Okay. As a father, huenda asi yani niko na itake kwa kama wanadamu, kama baba, naweza jua huyu ni mtoto wangu, lakini ndio hiyo guiltness ikuondokee. Hiyo guilt ni nini kwa Kiswahili? Lawama ama nini?
Guilt ni ile yani kuhisi umekosa. Si ndio?
Ama tuseme ndio hiyo lawama ikuondokee, itakugharimu wewe uchukue hatua ya kuzungumza na Mungu. So if at all haujachukua hatua ya kuzungumza na Mungu, kulingana na swali muuliza kama Mungu anaweza kusamehe dhambi ya mtu asiyemwamini, Asiyempenda, asiyeomba msamaha. Sasa kama hajaomba msamaha atasamehewa vipi?
Si Mungu anahurumia tu watu na kusema nyinyi wote nimewasamehe.
No, anasemaje in Second Chronicles? If my people who are called by my name will humble themselves and turn away from their wicked ways. Yani sasa inaanza na sisi, unaona?
Condition. Iko condition
Yeye kusamehe hana shida. Kile ninaelewa ni kwamba haijalishi ni mara ngapi Mungu atatusamehe. Anaweza kutusamehe zaidi ya vile wanadamu tunavyoweza kufikiria. No wonder Yesu akapatia wanafunzi wake a test, akawaambia mwenzako akikukosea umsamehe mara 70 mara 7, na hiyo ni kwa siku moja. Sio usihesabu tangu azaliwe. Kwa siku moja. Kumaanisha, in other words, alikuwa anawapatia hesabu ya kujaribu tu kusema kwamba Mungu anaweza kukusamehe as many times. Sisi tu ndio tunaonanga tuseme na huyu naye hata amechokesha Mungu. Ni wewe mwanadamu unaona. But with God he can forgive us as many times as he can, as long as we get back to him. Hata yani ye hachoki na sisi because he is our father. So yes,
Hachoki. Tunafanya dhambi leo, tunaomba kesho msamaha.
it's true.
Tunafanya tena, tunaomba.
Unajua Mungu tu angechoka, none of us can stand.
Tunaomba. Exactly. Sasa tumekubaliana ya kwamba utakosa unaomba msamaha, utakosa unaomba, atakusamehe lakini atakucha.
None of us can stand.
Discipline. Si tulisema consequences ya dhambi. Unakosa unaomba msamaha, anakusamea unakosa, anakusamea unakosa. Na sio ya kwamba huwa hatukosi, tuko tunaongelea juu ya makosa ile ile ya kurudia ile. Ulifanya ile leo ukaomba msamaha hiyo hiyo akakusamea leo, kesho unafanya. Unasema nitaomba msamaha jioni. Sasa tukasema hapo Mungu,
Sasa hiyo ni dhambi ya kujua.
si ndio? Ndio iniquity. Hiyo sasa inaitwa iniquity, kukolea katika dhambi ambayo unafanya kimakusudi. Hiyo sasa ni uovu.
Yeah, sasa nafikiri iniquity has consequences. Yaani ile dhambi unayofanya ukijua ina consequence ni nini kwa Kiswahili?
Madhara.
Keo.
Ina matokeo ama madhara, eh.
Yes.
Yeah, as in unafanya kitu ambacho unajua. Hiyo Mungu atakusamehe na atakupea punishment.
Yes.
Eh. But kama ulifanya kitu and initially haukujua na ukaomba msamaha, God will just forgive you and forget.
Exactly.
Hata kuongezea ati sasa kwa sababu ulifanya because you didn't know.
Kuna wakati nilihubiri hapa kuhusu dhambi na uovu. Transgression, sin and iniquity. Tukasema sin ni ile kitendo, makosa ambayo umefanya. Lakini uovu ni ile dhambi ambayo unafanya kwa kurudia rudia na kwa kujua. Sasa hiyo ndio Mungu ataachilia discipline yake kwake, lakini atakusamehe. Hakuna dhambi ambayo hatakusamehe as long as you go back to him. Lakini ile ambayo umekataa kukubali ya kwamba umetenda dhambi. Kuna hali kama hiyo. Kuna watu kama hao wanakauka tu, anasema hiyo ni kunidanganyishia. Ukisema ya kwamba si Mungu ni mwenye rehema nyingi, akisamea watu wengine mimi nitakuwa ndani. Hakuna. Na nataka tumalizie pale kwa kusoma andiko la kuthibitisha hiyo, Exodus, kitabu cha Kutoka, 34, 6 and 7. 34, 6 and 7. Alafu mwingine anaweza kuconfirm in the New Testament, Romans 2:5. Romans 2:5. Warumi 2:5. Exodus 24, yule amepata, usome tu kwa haraka alafu tutaachia pale. 34, 6 and 7.
Exodus, Kutoka sura ya 34 mstari wa 6 na wa 7. Inasemaje?
Kwamba Musa akatwaa nusu ya ile damu.
Exodus 34:6.
Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana, Bwana, Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli. 7. Mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe, mwenye kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao na wana wa wana wao pia, hata kizazi cha tatu na cha nne.
Patiliza ni kupunish.
Repay.
Mwenye anapunish iniquity. Sasa hapa hii neno linasema ya kwamba ana huruma nyingi, ana neema, anasamehe maelfu na maelfu. Lakini tu wale ambao wanakataa kutafuta msamaha wake, wao anawaadhibu. Anawaadhibu. Romans 2:5, Warumi 2:5, tumalizie pale. Warumi 2:5 tumalizie pale.
Biblia inasema, bali kwa kadri ya ugumu wako
Ugumu wako,
na kwa moyo wako usio na toba,
moyo wako usio na toba,
wajiwekea akiba ya hasira kwa siku ile ya hasira na ufunuo wa hukumu ya haki ya Mungu.
Unajiwekea hasira. Kuna siku ya hasira ya Mungu. Yule ambaye anakataa kutubu, unajiwekea hasira ya Bwana. Na hasira ya Bwana inapowaka, basi unaadhibiwa. Kwa hivyo tumekubaliana hapo ya kwamba wale ambao hawakubali kutubu, hawatapokea msamaha wa dhambi ya Mungu ya kijumla. Hawa ni lazima wataadhibiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi asubuhi hii, hilo ndilo neno la Mungu. Tumejifunza ya kwamba Mungu anasamehe dhambi zote. Dhambi zote. Ila tu ile ya kumkufuru Roho Mtakatifu, na kukufuru ni kukataa ya kwamba wewe si mwenye dhambi na hawezi ukatubu. Ya pili, tumesema ya kwamba Mungu hawezi kusamehe dhambi za wale watu ambao wamekataa kutubu. Hao ni lazima wapokee adhabu ya Mungu. Kwa hivyo asubuhi hii, hilo ndilo neno la Bwana. Mungu wetu ni mwingi wa rehema, anasamehe maelfu na maelfu ya wale.